Na mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya media ya Lutanana, leo tuna simulizi nyingine ambayo tunakuletea inayohusu maisha ya dada yetu hapa ambaye nipo naye, na simulizi hii imejaa funzo kubwa katika maisha, na tumemtafuta sana mpaka kumpata, na yeye amekuwa radhi kuweza kutusimulia simulizi hii. Fuatana na mimi Paulo Barton, msimulizi wako kwa kipindi hiki kama ilivyo ada, na leo nitakuwa na dada yetu kama nilivyokuambia, na atajitambulisha mwenyewe, atatuelezea simulizi yake ambayo amepitia. Kikubwa hivi tunavyozungumza, ameweza kupitia maswaibu mbalimbali ambayo yamempelekea kufikia hatua ya kuwa mtu ambaye ameathirika virusi vya ukimwi. Kwa hiyo simulizi nzito ambayo kimsingi inaweza kuwa msaada kwa yule ambaye anatufuatilia, na tumeficha uhusika wake kwa sababu hiyo ni yeye mwenyewe ameamua tufiche, na imekuwa ni haki kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba usikilize zaidi maneno na uweze kusikiliza kile ambacho atatusimulia, na labda dada, utuambie majina yako na utupe historia yako kwa ufupi na uweze kutusimulia simulizi hii ambayo tunayo. Karibu.
Maisha yangu yalianza kuwa na changamoto baada ya babangu kufariki. Nilipitia maisha magumu sana ambayo siwezi kuelezea kwa urefu. Kikubwa naomba nielezee ili watu wapate kujifunza kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa darasa la saba babangu alifariki. Baada ya babangu kufariki nilipitia changamoto nyingi sana. Babangu alikuwa anaishi na virusi vya ukimwi. Ila kwa kipindi hicho nilikuwa sipati chakula kwa sababu nilikuwa bado ni mtoto na niko darasa la saba. Na kutokana na kwa sababu ya ndugu nilikosa msaada, kwa mimi ndio nilikuwa kwa sababu ya changamoto nzima. Changamoto katika kipindi hicho sikuwa na msaada, ilipelekea ndugu, jamaa na marafiki, ikapelekea hadi nikajikataa. Haikuwa rahisi kujikubali. Niliumwa sana, niliumwa sana. Nakumbuka siku moja na rafiki yangu, sitapenda kumtaja jina lake, aliniita akaniambia, "Angel, kwani kinachokisumbua? Mbona unazidi kuisha? Hapo mama kashafariki, na ndugu hakufariki ni moto. Kitu kidogo ni manyanyaso, ukizingatia hauna msaada mwingine, msaada mkubwa ni mama. Na mimi nilikataliwa na babangu nikamiliki shule, kwa mama ndio alikuwa ananipambania. Kiukweli mamangu alikuwa rahisi. Tuliishi maisha ya shida sana mpaka kupelekea mamangu kunifariki kwa dhaifu. Maisha hayo yaliendelea tabia siku hadi siku. Nakumbuka kuna siku rafiki yangu alinifuata akaniambia, "Angel, kwani shida ni nini? Mbona unazidi kuisha na hauna, tatizo ni nini?" Lakini kwa kuwa nilikataa kujikubali, na kwa kipindi hicho mama alipokufa sikuwa na msaada. Nilitoroka nyumbani baada ya manyanyaso. Tukawa tunaishi na rafiki yake marehemu mke wake ambao alitujeruhi naye mke wake. Lakini namshukuru Mungu, kuna tumaini nililiweka ndani ya moyo wangu. Nikasema kwa manyanyaso ya ndugu zangu wanayonipa, Mungu nisaidie nisome hadi nimalize shule, kwa sababu nikiishia njiani nitawapa msiba. Elimu yangu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu huna msaada, hamna mtu wa kukupa hela ya shule. Lakini namshukuru Mungu nimesoma hadi form 4, huku sijui kama naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya kumaliza form 4 ndo hali ilipozidi kuchange, niliumwa kila siku. Kila siku rafiki yangu akaniambia, "Angel, kwani shida ni nini? Twende hospitali."
Nakumbuka rafiki yangu alinichukua hadi kituo cha hospitali ambacho kipo Magomeni. Rafiki yangu alifika pale tukafanya vipimo nikakuta na virusi vya ukimwi. Lakini kiukweli mwandishi, sikuweza kukubali swala kwa haraka haraka. Nilikataa. Rafiki yangu tunaongea na lakini kimya kimya kumwonyesha kwamba huu ndio ukweli. Natumia dawa. Sikutumia dawa, nikaondokaga Dar es Salaam nikaenda Zanzibar. Huko Zanzibar ndio ilikuwa ni changamoto kubwa. Maanake baada ya kumaliza form 4 majibu alitoka, nilipata kipindi hicho kuwa 25 nachaguliwa kwenda ualimu. Nilichaguliwa kwenda ualimu Mtwara. Kutokana na hali yangu na mazingira yangu nikashindwa kwenda, sababu sina nini msaada,
Msaada.
nikashindwa kwenda. Kwa hiyo nikajiingiza katika biashara ya ngono, huku najitambua kwamba nina virusi, lakini huwa sijaanza dawa kwa muda huo. Nikaondokaga nikatoroka nikaenda Zanzibar. Zanzibar niliishi maisha ambayo ni magumu sana, yaani ni magumu sana, ilipelekea nikaumwa sana mpaka kusafirishwa, nikarudishwa huko. Rafiki yangu huyo akanipokea Kimara,
Okay.
akanipokea, akaniambia Angel, kwa nini unataka kujua mwenyewe? Kwa nini usinywe dawa na bure? Nikakaa nikatafakari, hapo sijaelewa hata siku moja. Nikakaa nikatafakari, nikaona anachokishauri ni sahihi, kwa sababu nitazidi kuteketea, na hata hivyo huu sio mwili wangu, bado mwili wangu haujaisha.
Sawa sawa.
Basi nikaanza dawa. Katika kuanza zile dawa kweli ilikuwa ni changamoto. Sometimes muda wa dawa unapita, huwezi kula, huna chakula, huwezi kumtegemea mtu kwa kila kitu.
Sahihi.
Mtangazaji mwenyewe unajua hali halisi ya maisha, mtu akusaidie pa kulala, kula sometimes utakula, sometimes naye hana. Kwa hiyo nikawa nilipoanza kuinukia, nikawa nafanya biashara zangu, natoka usiku naenda rodi, napata 200 300, narudi maisha yanaendelea. Lakini nikawa najishtua sometimes na post nafanya ngono ngono na haturuhusiwi kufanya ngono. Kuna siku moja ambayo alikuja baba akanichukua, akaniambia kumbe yule baba lengo lake lilikuwa kusudi kwangu. Aliponichukua kiukweli sikumbuki nilipopelekwa. Nilipofika huko akanifanyia kitendo cha kinyama sana. Yaani mtazamaji, nakumbuka.
Tunakupa pole, lakini ni vizuri ukasema alikufanyia nini, kwa sababu watazamaji wangependa kusikia. Kama unaweza ukazungumza pia ni vizuri tu ukaweka wazi. Pole sana.
Yule baba aliponichukua akanipeleka kule kwake, kumbe alikuwa ameshaandaa watu kama watatu na wanne. Kiukweli alinifanyia kitendo cha kinyama sana, aliniingilia kwa namna yote na mtangazaji mwenyewe vingine sikuwahi kufanya, aliniingilia nikiwa ilipelekea kuumwa. Nilipoondoka pale kwake, yaani pale sikuondoka, yaani gari nilitembea kama yaani aliponishusha, maanake aliponichukua, alipomaliza jambo lake akanitia tena kwenye gari, akaenda akanishusha sehemu nikiwa nimechoka. Mtazamaji,
Pole sana, pole. Huyo mtu ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu labda kiasi kwamba ukamwamini kwamba mkachukuzana ukaenda mpaka kwake, au labda alikushawishi kwa njia gani ukaweza kuongozana naye ukaondoka mpaka nyumbani?
hapana, hapana, alikuja kama mteja mtangazaji. Kipindi hicho kumbuka nafanya biashara ya ngono, ili mradi nipate kipato nile ili niende dawa.
Ndio.
Japo sijasimamia, afya yangu haijarudi katika uimara, lakini sasa nitakuwa nitakula nini?
Ndio.
Alikuja kama mkatili, akanichukua. Kumbe kule kwake kuna wenzake watatu na wanne, akanifanyia kitendo cha kikatili, akaniingilia sehemu za maumbile, akanichukua tena, akanibeba, akaenda kunitupa shuleni. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu akaniokota na sikudhalilika sana, kwa sababu ingepelekea kupigwa picha na kudhalilika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini
Labda unaweza ukatuambia, kwa sababu ni kama vile alifanya kwa kisasi, kuna jambo lolote labda uliwahi kumkosea au labda alikuwa amekukamia vipi mpaka akafanya hivyo, na labda je, alikupeleka wapi, mahali gani, na hapo alipokutupa ni wapi?
hapana, simjui. Nakumbuka kwa muda alionichukua, sikumbuki tuliongea kwa sababu nilikuwa nipo alafu ni usiku, lakini nakumbuka aliponitupa ilikuwa ni maeneo ya Tabata Barakuda, ndipo nilipokuja kuokotwa na wahalifu.
Okay, okay,
Akaniacha pale, maana ilikuwa ni usiku, kwa sababu siku hiyo sikurudi tena kule, kwa sababu yaani kama saa 10 au saa 9 ndio nimetoka pale kwake, ndio kujikuta hapa. Nilipoteza sana Sasa mama aliokota na kunipeleka ile hospitali ya Tabata kama unaifahamu, hospitali ya serikali.
okay.
Kufiki walinifanyia vipimo na pale tena wakagundua nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kwa muda ule nikawaambia ukweli kwamba hii ni hali yangu
Mhm. Ndio,
ila niligundulika pia nina magonjwa ya zinaa. Niliumwa kiukweli, yaani kiukweli niliumwa, nilikaa pale kama wiki nikiwapigia simu ndugu zangu hawana msaada. Ndugu yangu mimi yupo kijijini ambaye ndio msaada wangu mkubwa, lakini hali yake sio nzuri. Nikaona jambo kama hili siwezi kumwelezea nani, ndugu yangu itaongeza presha, nikamwacha. Kiukweli Mungu sikuacha kwenye hili, kuna watu walinisimamia na walinipambania. Rafiki yangu alipambana kwa namna moja au nyingine mpaka nafika pale. Baada ya hapo nilivyoinukia sasa, afya yangu ikawa imeanza kuimarika, huku nikiendelea na biashara zangu.
ndio.
Imeenda imeenda, nikapata mwanaume, huyo ambaye nimezaa naye mtoto wangu mmoja wa kwanza, lakini mpaka sasa hivi sijaonana naye kwa sababu sikujua, lakini alikuwa amenipangia chumba, analipia kodi, ananisaidia,
Okay, okay.
ananisaidia kwa kila jambo, lakini kuna
Yeye labda ni mtu wa wapi
yeye alikuwa anasema yeye ni Msukuma.
na mlikutana vipi, na je, mnaendelea kuwasiliana na vitu kama hivyo, labda ungetuambia.
Yaani kiukweli nikisema nawasiliana naye itakuwa ni uongo. Mwenyewe natamani hata siku moja mtoto wangu arudi nimuone, kwa sababu aliondoka na mtoto wangu, lakini alikuja akanipangia chumba, alikuja akanipangia chumba na ananilipia na kodi, nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito nakumbuka mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 12 2020, 2013, 2013, 2013, nakumbuka nilibeba mtoto wangu wa kwanza, lakini yule mwanaume baada ya kuja mimi kwa mimba hakuwa na shida, alisaidia kwa kila jambo, alishughulikiwa ile jambo na kila kitu alikuwa analipa na kila kitu alikuwa analipa. Lakini kuna siku yule mwanaume alirudi nyumbani, amekuta